Upande wangu mimi binafsi natamani sana kikundi hiki kiwe kikubwa zaidi, lakini kiweze kusaidia kwanza hizi familia zetu sita tunazozisaidia sasa hivi, lakini pia ukiangalia upande wa jamii nyingine wanatuhitaji, tunashindwa kuwaingiza katika kikundi kwa sababu ya udogo wetu. Lakini plani tulizonazo ni kwamba hizi familia tulizonazo tuhakikishe upande wa chakula chao, mavazi yao, basi tunakuwa tunatia mikono yetu hapo. Tudhaniane kheri katika hili jambo. Na lengo la kufanya hivi ni kwamba tunaondoka duniani na tunaambiwa nahnu fi safil mauti, lakini sisi tupo katika mstari wa kifo. Lakini maajabu ya mstari huu tunaambiwa la tartiba la, hakuna mpangilio, yani kwamba kiondoka huyu lazima afuate fulani. Kwa maana hiyo ni kwamba mimi naamini leo nipo, kesho naweza nikafa na umri wangu mdogo huu. Kwa Allah nimetanguliza nini? Wito wangu kwa jamii ni kwamba hiki tunachokifanya sisi ni vijana, hasa ni vijana wadogo. Alhamdulillah tumewapata watu wengi sasa hivi wenye nafasi tofauti tofauti. Wito wangu mkubwa, tuendelee kusapotiana, kile kinachotolewa iwe ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Tusitoe kujionesha kwamba mimi nimemsaidia fulani ama katika kikundi mimi ndo nimechangia kikubwa sana. Hapana, itakuwa hatufanyi lolote.
Ibun Jazar TV. Naam, ndugu mtazamaji wa Ibun Jazar TV, bado uko nasi. Asante sana kwa kuendelea kusubscribe channel yetu, lakini pia asante sana kwa kuendelea kutufuatilia kupitia Ibun Jazar TV. Jina langu ni Hamza Shaban Lusambo, nyuma ya kamera niko naye Mohamed Isa Gengi, na bado tuko na rafiki yetu Abubakar, na hapa niko na mwenyekiti wa kikundi cha Wapenda Kheri Charity, kikundi ambacho kilianzishwa kwa lengo la kuwasaidia watoto yatima, wajane pamoja na maskini, kwa maana ya watoto walioko kwenye hali ngumu. Ni kikundi ambacho kilianzishwa muda mrefu kidogo, lakini kuna wengine tumekuja katikati hapa tukikuta baadhi ya mambo yanaendelea vizuri. Mimi ni miongoni mwa viongozi wa kundi hili la Kheri Charity, Wapenda Kheri Charity, nikiwa kama katibu mtendaji, lakini pia afisa habari wa hili kundi. Lakini kuna muda nikiwa na Ibun Jazar TV huwa ni mwandishi wa habari, ambayo sasa inabidi kuna muda niwe na mhoji mwenyekiti, kwa sababu wakati linaanzishwa mimi sikuwepo. Wameanzisha kikundi, baadaye nikaona vijana wanahitaji support, wanahitaji kube supported kutokana na hii idea ambayo ime nini, na alhamdulillah namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sasa nipo na ni kiongozi. Mwenyekiti, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Watazamaji wangetaka kukujua wewe ni nani na katika grupu ni nani?
Kwa jina naitwa Haji Shabani Lusambo, ni mwenyekiti wa kikundi hiki cha Wapenda Kheri Charity.
Tujipe hongera wote kwa yale tunayoyafanya, na tumombe Mwenyezi Mungu atujalie tuendelee kuyafanya mambo makubwa ya kheri.
Asante sana. Amin.
Leo kulikuwa na tukio kubwa sana ambalo limeweza kufanyika pale Vikindu karibu na maeneo ya Ibun Jazar. Ukiwa kama mwenyekiti, tukio hili kulikuwa na mchakato mkubwa sana wa kulifanya, lakini tukio hili umejisikiaje kulikamilisha ili tukio?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, vile ambavyo tulijiandaa na tulikuwa na mipango ya kulifanya hili jambo ni tofauti kabisa na ambavyo tumefanikisha jambo hili. Tulikuwa na mipango midogo sana ya kufanikisha jambo hili, lakini alhamdulillah tumeweza kupata mafanikio makubwa sana tofauti na vile ambavyo tulikuwa tunatarajia. Kwa hiyo mimi binafsi nimefurahi sana na ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu na kumwomba atujalie zaidi ya hapa tulipofikia inshallah.
Tuachane na tukio la leo, tujue kwanza Wapenda Kheri Charity ni kina nani na wanafanya nini na kwa nini mliamua kuunda grupu hili la Wapenda Kheri Charity? Wengine tumeingia katikati hatukulijua, lakini alhamdulillah sasa hivi tupo na walillahi alhamdu hivyo. Naam.
Wapenda Kheri Charity ni mtu yoyote ambaye anapenda kufanya kheri mbalimbali. Na tuliamua kujiweka kikundi kimoja cha Wapenda Kheri Charity hasa kwa ajili ya kuwasaidia watu kama hawa, akiwemo Abu. Lakini pia miongoni mwa watu ambao walifanya tuanzishe kikundi haraka sana cha Wapenda Kheri ni ndugu yetu Abu. Baada ya kuja hapa mwaka 2023 Tulikuwa tunatoa misaada tu kabla ya kundi kuundwa, lakini baadaye tukaona kuna haja ya kuweka kama kikundi ili kuweza kusapoti watu kama hawa na wengine. Alhamdulillah, tumekuwa tukifanya ziara za mara kwa mara kuja katika hii familia kwa kuleta vifaa vya usafi, lakini pia mavazi, lakini pia chakula. Tumekuwa tukija mara kwa mara. Lengo ni kwamba tumeshafahamu mama yetu hawezi kufanya kazi nyingi kutokana na ndugu yetu changamoto alizonazo. Kwa hiyo tukaona ni vizuri tukimpa chakula, tukampa vifaa vya usafi, basi ataweza kutulia kidogo na ndugu yetu hapa. Lakini pia alhamdulillah kwa mwezi wa Ramadhani, kabla ya mwezi wa Ramadhani tulijitahidi sana tukaandaa futari na daku kwa ajili ya familia yetu hii, ikawa ni ya kutosha tu alhamdulillah. Lakini pia zipo familia ambazo tunasaidia, lakini tukizungumzia kwa Abu hapa tumekuwa tukija mara kwa mara kutokana na hali ambayo inaendelea hapa nyumbani.
Yeah, tujipe hongera kwa yaliyo yanayofanyika, kwa sababu wapo watu ambao wana mali zao, wana hali zao nzuri za kiuchumi, lakini wamekuwa hayafanyi mambo kama haya. Mlimjuaje Abu?
Sisi tulivyounda kikundi, kwanza kabla ya kuunda kikundi tulipata taarifa kutoka kwa Mwalimu Suleiman Kinunda kwamba kuna mtu mmoja huko 1 2 3. Alhamdulillah nilikuja. Watu wa sensa walipita akiwemo Ticha Kinunda ambaye ndo mwalimu wangu pia Ibn Jazar. Akanipa taarifa kwamba kuna mtu fulani Kazole inabidi uende kumwangalia. Alhamdulillah nilipokuja hapa nikamuona, nikaongea na mama. Baadaye tukawa tunaleta misaada yetu. Kwa kumfahamu Abu ni kupitia Mwalimu Suleiman Kinunda.
Plani zenu, malengo yenu ya kikundi, future plan yapoje? Maana yake mtaishia hapa hapa kuchangisha micha au kuna plani ambazo labda wewe kama mwenyekiti, yani unafikiria nini? Unafikiria kundi hili lifike wapi?
Upande wangu mimi binafsi natamani sana kikundi hiki kiwe kikubwa zaidi. Lakini kiweze kusaidia kwanza hizi familia zetu sita tunazozisaidia sasa hivi. Lakini pia ukiangalia upande wa jamii nyingine wanatuhitaji, tunashindwa kuwaingiza katika kikundi kwa sababu ya udogo wetu. Lakini plani tulizonazo ni kwamba hizi familia tulizonazo tuhakikishe upande wa chakula chao, mavazi yao, basi tunakuwa tunatia mikono yetu hapo. Hivyo lakini
Mnazo familia, umesema mnazo familia sita.
Naam,
Kivipi? Yani mnahudumia kifamilia familia?
Familia sita hizi, tunapozungumzia familia sita ni kwamba tunatoa misaada katika hizi familia sita. Tukijichanga changa tukapata chochote kitu, basi tunakigawanya katika sehemu sita. Ila katika ugawaji wa sadaka zetu tumekuwa pia tunaangalia uzito wa matatizo. Kuna baadhi ya familia, kwa mfano moja katika familia tunayosaidia pale Vikindu, yuko mama mjane na yatima mmoja. Maana yake tunapogawa zile sadaka zetu moja kwa moja hatuwezi tukaweka sawa na familia kwa kina Abu kwa sababu ya changamoto zinazidiana. Lakini mara kwa mara tumekuwa tukiweka sawa, ila huwa anakuja maoni sisi katika kikundi kwamba hapana, kule Kazole kuna uzito zaidi.
Hizi familia ziko wapi?
Familia moja ndo hii hapa ipo Kazole. Familia mbili zipo wapi hapa Vikindu. Lakini familia moja ilikuwa Gongo la Mboto, sasa hivi amehamia hapa Kongowe. Lakini familia nyingine ipo Mwanambaya kule Mkuranga. Familia nyingine iko mkoani Rukwa.
Iko mkoani Rukwa. Wito wako kwa jamii na watu ambao wanakutazama?
Mimi naweza nikaomba tu kwamba ushirikiano, tudhaniane kheri katika hili jambo. Na lengo la kufanya hivi ni kwamba tunaondoka duniani na tunaambiwa nahnu fi safil mauti, lakini sisi tupo katika mstari wa kifo. Lakini maajabu ya mstari huu tunaambiwa la tartiba la, hakuna mpangilio, yani kwamba kiondoka huyu lazima afuate fulani. Kwa maana hiyo ni kwamba mimi naamini leo nipo, kesho naweza nikafa na umri wangu mdogo huu. Kwa Allah nimetanguliza nini? Wito wangu kwa jamii ni kwamba hiki tunachokifanya sisi ni vijana, hasa ni vijana wadogo. Alhamdulillah tumewapata watu wengi sasa hivi wenye nafasi tofauti tofauti. Wito wangu mkubwa, tuendelee kusapotiana, kile kinachotolewa iwe ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Tusitoe kujionesha kwamba mimi nimemsaidia fulani ama katika kikundi mimi ndo nimechangia kikubwa sana. Hapana, itakuwa hatufanyi lolote. Kwa wito wangu, watu wachangie kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, shukrani sana mwenyekiti, Mwenyezi Mungu akujaze kila la kheri. Ndugu mtazamaji wa Ibun Jazar TV, mimi sijawa muda mrefu katika hili kundi, lakini baada ya kuona yale ambayo anayafanya nikaona kuna haja ya kuwa support kutokana na idea niliyokuwa nayo, elimu niliyokuwa nayo, ujuzi niliyokuwa nayo na experience niliyokuwa nayo, nikawaona hawa vijana wanahitaji support, tena sio support tu ya ideas, support ya kuingia kindakindaki katika kuhakikisha ile jambo linafanyika vizuri. Na ndio maana licha ya majukumu niliyokuwa nayo mimi binafsi nikaamua kuingia katika hili group na nikamwambia mwenyekiti, mimi nitakuwa kama katibu mtendaji, lakini pia nitakuwa mhamasishaji, lakini pia mimi nikamwomba mwenyekiti nitakuwa ni afisa habari ambaye nitajitahidi katika kueneza hizi habari sehemu mbalimbali. Walillahi alhamdu, ni katika kujitoa tu kwamba na mimi siku moja Mwenyezi Mungu aweze kuniandika miongoni mwa watu ambao walijitoa kindakindaki katika kundi hili la wapenda kheri. Kwa hiyo na wewe tunakukaribisha sana kama una mawazo. Kwa mfano tumeona Abu ana tatizo. Naamini tuna madaktari wa Kiislamu ambao wengine ni mabingwa, ma specialist. Kama mimi ambavyo mimi nimeweza kujitoa kuwa na kujiweka kama katibu mtendaji, mhamasishaji, na alhamdulillah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nimejidhatiti kufanya kazi hiyo. Na wewe karibu, unaweza kutusaidia wewe kama daktari kuweza kujua tatizo la Abu lipoje na kadhalika na kadhalika. Tuna plani kubwa, tuna plani kufanya mengi katika kuwasaidia hawa watoto. Lakini tukiungana kwa pamoja naamini tunaweza kuyafanya makubwa zaidi na zaidi. Basi inshallah nadhani mwenyekiti mkabidhi mama pesa hizo za Abu kwa ajili ya nguo. Na kikubwa tunachokiomba, tuombeeni sana dua, tuombeeni sana dua. Mambo ya kheri kama haya na fitna nzito.